Kamati inayojumuisha wajumbe 21 itayotekeleza mapendekezo yaliyotolewa na jopokazi la Rais kuhusu makubaliano ya ununuzi wa umeme kwa lengo la kupunguza bei ya umeme. Kamati hiyo inayoongozwa na mwenyekiti wa ICDC John Ngumi imepewa miezi 6 kupunguza gharama za umeme nchini. Kama anavyotuarifu Sami Adika ni kuwa kwa miezi 4 ya kwanza kamati hiyo inatarajiwa kujadiliana na wauzaji wa kibinafsi wa umeme ili kupunguza ushuru wa umeme, hatua ambayo itapelekea gharama ya umeme kupungua.
Kamati hiyo itaanzisha na kuharakisha mageuzi katika taasisi hiyo ya serikali iliyolemavu na kuhakikisha kampuni ya umeme ya Kenya Power inatekeleza mifumo ya usimamizi wa mikataba ya ununuzi wa umeme. Kamati hiyo pia imepewa jukumu la kutekeleza upungufu wa ushuru wa umeme kutoka shilingi 24 hadi shilingi 16, kurekebisha KPLC na kuhakikisha inarekodi faida na kutoa ripoti kwa Rais Kenyatta kuhusu hatua watakazokuwa wameafikia kabla ya Disemba tarehe 5 mwaka huu. Katika utekelezaji wa majukumu hayo, mwenyekiti wa ICDC John Ngumi atasaidiwa na Nzioka Waita kutoka kitengo cha Presidential Delivery Unit, wakili mkuu wa serikali Kennedy Ogeto, katibu wa nishati Gordon Kihalangwa na wajumbe wengine 17. Mnamo Machi mwaka huu, Rais Uhuru Kenyatta aliwateua baadhi ya wajumbe hao kukagua makubaliano ya ununuzi katika kampuni ya Kenya Power. Timu hiyo iliwasilisha ripoti ya kina kwa Rais Kenyatta ikielezea upungufu unaohitajika kurekebishwa katika taasisi hiyo ya serikali inayokumbwa na ubadhirifu wa fedha. Kikosi hicho kilifanya uhakiki kamili na uchambuzi wa masharti ya mikataba yote ya ununuzi wa umeme na kukagua uendelevu wa uwezekano wa miradi yote huru ya uzalishaji wa umeme. Hatua hiyo inakuja siku chache baada ya waziri wa mambo ya ndani Fred Matiang'i kutangaza Kenya Power kama mradi maalum wa serikali. Waziri Matiang'i alisitisha mazungumzo yanayoendelea na yanayosubiriwa kati ya KPLC na wazalishaji wa kibinafsi wa umeme. Matiang'i alizindua kamati ya upelelezi inayojumuisha idara ya upelelezi ya jinai DCI, kituo cha kuripoti fedha FRC na mamlaka ya kurejesha mali AAR kuchunguza shughuli, udanganyifu na ubadhirifu katika kampuni hiyo ya KPLC.
Clearly, our bills are unsustainable as they are today. We cannot continue this way. So we have agreed with the board on a very aggressive method of reviewing even the billing system at the KPLC to ensure that it not only passes muster, but addresses some of these challenges that we have.
Sami Adika, Look Up TV, Nairobi.